Warahmatullahi.
Alhamdulillah, tumefunga Ramadhani yetu. Mwenyezi Mungu tutakabalie ya Rabbi, na pamoja na yaliyokuweko, lakini alhamdulillah nishati za Waislamu ulimwengu mzima zimekuwa nzuri, na katika yaliyokuwa mazuri na waona wengi wameweza kuelewa, haswa wanawake, kuifunga Ramadhani kama ilivyopangwa na Mtume katika mambo ya sunna na vile vile katika mambo ya ibada. Watoto wa kike wengi wameshughulika, alhamdulillah. Inayokuja sasa ni Eid. Swala ya Eid tofauti na swala nyingine, unless kuna jambo limetokea, kuna mvua, kuna nini, lakini swala ya Eid yataka kusaliwa, imepangwa na Mtume kusaliwa kiwanjani, na yeye Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na msikiti mzuri mkubwa, na katika makubwa ya msikiti wake umepangwa katika misikiti rakaa moja ina thawabu nyingi sana, sawa, mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, lakini akaiweka swala ya Idi itoke nje ya msikiti. Swala ya Idi kutoka nje ya msikiti kuna mambo mengi sana, kwa sababu Idi hii jina lake yaitwa Idul Fitri, Idi ya kufungua. Tulikuwa tumefunga, ni haramu hata kuwe nini, huna ruhusa ya kufunga siku ya Idi. Tuenda vizuri. Kwa hivi hii ikaitwa Idul Fitri, na Uislamu ukamlazimisha kila mwenye uwezo, mwenye cha pili kutoa kumpa asiyekuwa na uwezo. Lisitokee la kisirani katika maisha yetu, ikawa hii imeambiwa kwamba ni Idi ya kula, kukabakia Waislamu wakafunga. Hawakufunga saumu yoyote, lakini kwa sababu ya kukosa chakula ikabidi wakae hivi. Kwa hivi Uislamu umemlazimisha kila mtu, kila mtu, hata mtoto alizaliwa leo, akizaliwa leo siku ya Idi, babake na mamake watamtolea Idul Fitri. Ile fitri imewekwa hisabu ya ni kiasi gani, ni kipimo gani. Kuna namna kadha wa kadha za kutoa Idul Fitri. Waweza kuwapa watu pesa, waweza kuwapa watu chakula. Be careful. Usichukue ukawapa watu pesa, kumbe hawajakamilikiwa na nguo za sikukuu, wakaona aibu watoto wao kutoka na matambara, wakarudi wakatumia pesa hizi kwenda kununua nguo, wakarudi wakashinda na njaa.